Kikao chetu cha kufanya tathmini ya utekelezaji wa miradi ya usafi wa mazingira na huduma za uboreshaji na usambazaji wa miundombinu ya maji. Katika miradi hii ambayo tunaitekeleza kama mkoa, na sisi kwa upande wa afya, hii miradi ya sanitation tunaiona ni chanzo cha mapato. Kwa mwaka 2021 kama mkoa tuliweza kupata shilingi milioni 272,870,000 kama fedha ya kuanzia utekelezaji wa shughuli hizi. Lakini hadi kufikia mwaka 2024/25 tuliweza kupokea zaidi ya shilingi bilioni 6 katika mradi huu, na maeneo mengi yametumia fedha hizi, utekelezaji umefanyika, miundombinu ya maji na usafi wa mazingira imeboreshwa katika vituo 154 vilivyoko ndani ya mkoa wetu, na maeneo ambayo yameboreshwa ikiwa ni pamoja na kuweka miundombinu ya maji safi na salama, lakini kuna vyoo katika vituo vyetu ambavyo vimetengenezwa, kuna vichomea taka, kuna maeneo ya labor ward ambayo yamekarabatiwa na maeneo mbalimbali katika uboreshaji wa huduma za afya. Katika lengo la kikao pia tuna ajenda nyingine ambayo tutaiongelea kuhusu mashirikiano kati yetu na TBS, Shirika la Viwango Tanzania, na hili ni kwa ajili ya kukagua na kusajili premises za biashara ikiwemo masoko, mabucha na maeneo mbalimbali ya kufanyia biashara. Kwa mujibu wa mwongozo ambao umetolewa na MOU ambayo ilisainiwa na TBS pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, asilimia 40 ya mapato ambayo yatapatikana itaenda ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo hili ni eneo kubwa sana katika sehemu ya mapato. Kwa hiyo na upande wa ngazi ya mkoa tunatarajia kupata asilimia 10. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tayari kusimamia kwenye eneo hili kama sehemu ya healthcare financing.
Lengo kubwa la hii programu yetu ni kuimarisha ujenzi wa vyoo bora katika kaya, lakini pia na kuhamasisha uwekaji wa vifaa vya kunawia mikono. Ndio maana kwenye maeneo yetu unakuta tunaweka hivyo vitu vyote, na hata ukaguzi ule unaokuja uhakiki, wanapoenda kwenye kituo wanaangalia vifaa hivyo. Vyoo je, ni bora, lakini je, kuna eneo la kunawa mikono. Kitu kingine ni ukarabati wa miundombinu ya maji, kwa maana kuweka yale matenki ya maji, matenki makubwa yale, lakini pia kuna hizi reservoir tank na kadhalika, pamoja na vitu vyake vingine. Kwa hiyo hilo pia nalo ni miongoni mwa malengo ya huu mradi, lakini pia kuimarisha usimamizi na udhibiti wa taka hatarishi katika vituo vya kutolea huduma za afya, ambapo sasa ndio maana tunatengeneza incinerator. Hii ni miongoni mwa miundombinu ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yetu. Hii ni miradi inayotekelezwa. Ukiona mradi wa namna hiyo, basi ujue mradi unatekelezwa na Sustainable Rural Water Supply and Sanitation.
Sote tunatambua kuwa mpango huu ni chanzo kizuri cha mapato katika maeneo yetu endapo tutauelewa vizuri na kusimamia ili matokeo yaweze kupatikana. Mpango huu unatekelezwa kwa utaratibu wa malipo kwa ufanisi, kwa maana ya result based financing, ambapo mwaka 2021 kila halmashauri ilipokea kiasi cha shilingi milioni 272,870,000, ambayo kimkoa inakuwa ni kama bilioni 1 na milioni 669 680 kama mbegu, ambapo kila halmashauri ilipaswa kujenga miundombinu ya maji, kuimarisha usafi wa mazingira katika vituo 10 kwa kiasi cha shilingi milioni 22 kwa kila kituo. Baada ya kila halmashauri kupokea fedha hizi, matarajio ilikuwa ni usimamizi wa mpango huu utekelezwe vizuri ili mavuno yaweze kuwa makubwa zaidi na hivyo kuwezesha mkoa kuwa na uwezo zaidi wa kuitekeleza kampeni hii ya kufikia malengo ya kufanya kuwa mkoa wenye viwango vya juu vya usafi ifikapo au kabla mwaka 2025. Fedha hizi zimesaidia kujenga na kuboresha miundombinu ya maji na usafi wa mazingira katika vituo vya kutolea huduma za afya 154. Haya ni mafanikio makubwa sana katika mkoa wetu yaliyotokea ndani ya muda mfupi sana. Nawapongeza na kuwashukuru waganga wakuu wa halmashauri kwa usimamizi wa programu hii katika ngazi zote za utekelezaji. Aidha, kwa miradi iliyopokea fedha kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kwa awamu ya kwanza inatakiwa kukamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2025, na ile iliyopokea fedha awamu ya pili inatakiwa kukamilika Mwezi Septemba 2025. Hali ya mkoa katika utekelezaji wa kampeni hii inaonyesha kwamba kiwango cha kaya zenye vyoo vya aina yoyote ya vyoo ni asilimia 99.7 na kaya zenye vyoo bora ni asilimia 75.9. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa mfumo wa kutolea taarifa za afya kwa maana ya NSMIS. Lengo la kampeni hii ni kuhakikisha kaya zote zinakuwa na vyoo bora, na hivyo bado tuna kazi za kufanya, ingawa kitendo cha kaya 99.7 kwa maana ya asilimia 99.7 kuwa na utamaduni wa kumiliki vyoo inaonyesha kwamba tayari mwitikio upo, isipokuwa elimu zaidi inapaswa kutolewa kuhusu choo bora kinapaswa kuwa na sifa zipi. Kiashiria ambacho bado hali ni mbaya zaidi ni kaya zenye miundombinu ya kudumu ya kunawia mikono ambacho ni asilimia 46 katika mkoa, hali inayopelekea kufanya mapambano yetu dhidi ya magonjwa ya kuambukiza kuwa ngumu. Ndugu washiriki, hali ya usafi wa mazingira katika halmashauri zetu bado hairidhishi, hasa makao makuu ya miji yetu, maeneo ya mitaa, vijiji, magulio, minada, masoko, stendi za mabasi na maeneo ya barabara kuu. Ninawaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Singida kufanya ufuatiliaji wa maeneo hayo na kuchukua hatua endelevu za kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa safi muda wote. Aidha, sheria ndogo zitumike katika kusimamia usafi wa maeneo yetu. Ndugu washiriki, naomba sasa nimalizie kwa kuwaelekeza kwenda kusimamia vizuri mpango huu ili kuwezesha mkoa wetu kufikia viwango vya juu vya usafi.